Kwa majina naitwa Engineer Wenceslaus Charles, ni mwakilishi kwa niaba ya TANROADS ambao tunasimamia ujenzi wa barabara ya kutokea Mogabiri hadi Nyamongo. Na maombi ya mbunge ndio ilikuwa ni jambo la kwanza kuhusu wananchi wa Rosana kuwekewa stendi. Kutokana na sababu ambazo zilitolewa pale na mheshimiwa mbunge akasema kwamba hapa ndipo center watu watashusha mizigo na nini. Kwa meneja wa TANROADS akalikubali hilo na akatuelekeza sisi kwamba tuweke stendi nyingine ya nyongeza hata kama haikuwepo, kwamba pesa itatafutwa itajengwa. Alipotuelekeza tukatuma wataalamu wetu wakaanza kupima. Nafikiri baadhi yenu mtakuwa mmeshaona waliweka kuna alama mambo sehemu ya hii stendi ni hapa. Sasa wakati vijana wana mapimaji wetu wanaweka hizo alama, tukapata tena malalamiko kutoka kwa wananchi wengine, wanasema mbona hizi stendi mmeziweka katika kitongoji kimoja? Kwa sababu sisi tunapokuwa tunaweka, sisi tuangalie vitongoji, tunaangalia huduma zinazopatikana. Na hata tukijenga hii stendi ya nyongeza, baada ya kwa sababu haikuwemo kwenye mipango na kwenye bajeti yako, ilikuwa ni hela ya ziada, wakija wakaguzi watauliza kwamba kwa nini stendi mmeijenga hapa. Kwa hiyo tutawaeleza kulingana na maombi ya mbunge na wananchi na wengine kwamba hapa ndipo center, na ukiangalia hata vijiji vingine vyote kila kwenye center ndipo ambapo tumeweka stendi. Lakini kutokana na maombi ya wananchi na malalamiko mengine kwamba tumeweka katika sehemu moja, wakasema ibadilishwe, wengine wanataka ipelekwe chini na nini. Sisi tukasema, tukamshauri meneja wa TANROADS mkoa kwamba kama wananchi tunataka tuweke hiyo, wanataka sehemu nyingine tufanyeje? Akasema yeye atawasiliana na mheshimiwa mbunge ili aitishe kikao, wananchi wakae wakubaliane ili tuweke sehemu moja, kwa sababu sisi tuweze tukaweka hapa afu wengine wanasema italeta shida. Kwa hiyo bahati nzuri sasa leo imefika, ndo tumekuja tumekaa kwenye kikao.
Asanti waheshimiwa, nashukuru kutuwekea umeme senta, nashukuru maana walikuwa wanasema tupeleke chini, nikawaambia kukipeleka chini ntangu tunasafiri Dar es Salaam, Mwanza, tunashukia kwenye senta, hatushukia vijijini. Kama unashusha vijijini unaambiwa na gari, wewe nani anataka kuchimba dawa? Ndio mnashukia vijijini. Asante, nashukuru. Ehe, jina langu naitwa Boki Chacha wa Rosana, kitongoji cha Nyamori.
Hivi karibuni tulikuwa na tatizo la maji yanaingia kwenye maboma, lakini baada ya kilio chetu Nyanza wakaja na greda wakazibua yale maji. Sasa baada ya kuzibua, kuna huduma za kijamii zinatusumbua, hususan kwa mfano wale ambao tuko usawa wa ile mitaro. Sasa namna ya kuvusha hata ng'ombe kwenda shambani au kuvusha gari ipite walau ukapata hata ukapakie mzigo inakuwa ni vigumu. Sasa nilikuwa naomba Nyanza waangalie namna ya kutusaidia.
Na shida kidogo hapa, kama alivyoeleza mtaalamu wetu wa barabara, ilikuwa kuna hoja hiyo stendi kama alivyoeleza, mpaka kufika kuiomba imezaliwa nyingine stendi nyingine. Kwa kweli tuwapigie makofi wa viongozi wetu jamani. Maana stendi ilikuwa ni moja kwa mujibu wa mkataba wao na utaratibu wao wa ujenzi, na wameshajenga wamesema. Lakini viongozi hao wakishirikiana na mbunge wameomba stendi nyingine kwa patu Rosana. Lakini sasa stendi inajengwa na taa zinakuwepo. Sasa inajengwa wapi tena tukaanza mgogoro. Sasa tumekuja kumaliza nini? Mgogoro. Maana nikisema niulize hapa wangapi wanasema tujenge Rosana stendi hapa, tunaweza tukanyosha mikono. Wangapi wanataka stendi ijengwe hapa? Asante sana. Niwaeleza sisi stendi ni ya kwetu, imeombwa na mbunge na madiwani. Maana hii ni ya kwetu, maana bajeti zao wameshajenga. Haka ni ka stendi ketu tumekaomba wenyewe. Kwa hiyo tunakapangia sisi wenyewe. Lakini kwenye utaalamu wao pale kwenye kona haiwezekani. Sisi tumeelewana? Kwenye kona pale haiwezekani, tukasema hamna. Vuta hatua. Ndio maana tumevuta hatua kadhaa kama mnaona tumesogea pale. Kwa hiyo hii stendi itakuwepo hapa, kwa hiyo zinakuwa stendi mbili. Yaani upande huu na upande huu, yaani upande wa kushoto na upande wa kulia. Ili anayetokea kule anakuja kusimamia hapa. Si ndio imekaa hivyo? Atakayetokea huku ataenda kusimamia pale. Halo? Wangapi sasa wamenielewa hapo? Hapo sasa wameelewa sasa? Na makofi nimeyasikia.
Kwa nini tumefanya hivyo? Tumesikia mambo na sisi wote ni wa kwetu. Hapa hakuna wa fulani na hakuna wa fulani. Hawa wote ni wa Mama Samia Suluhu Hassan, hawa wote ni wa Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Watala mbunge, hawa wote ni wa Mheshimiwa Muhaba wa diwani na vitu wetu maalum na wenye vitu wetu wa vitongoji. Kwa hiyo zile kelele mimi niwashukuruni sana, haya mambo yameisha hivyo, kwa hiyo stendi za jenga hivyo. Sasa kuulize mtaalamu wetu, umepokea maelekezo haya? Karibu. Hapa makofi jamani. Rudie, umesemaje?
Tumeyapokea maelekezo
Stendi mnajenga kama tulivyokubaliana, si ndio?
kama tulivyokubaliana, tutasogeza hizo hatua.
Asante sana. Jamani, hiyo si imeisha. Kwa sababu ya mchoro wa ramani, naomba mchoro wa kiongozi. Yaani vile ambapo kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawaelewi, hata sisi meza muda ule tulikuwa hatuelewi. Ndio maana tukaitana wapi? Kueleweshana kule. Na baada ya kueleweshana tukaweka maombi mapya. Sasa nitaanza kwanza tulivyoeleweshana, alafu nitaenda kwenye maombi mapya, alafu tutaulizana sasa wangapi wamekubali. Sawa sawa. Kwa hapo kama kuna simu inapigwa, ndugu yangu, rafiki yangu, hebu subiri kwanza. Ili usije baadaye kuja kusema umesemaje? Tulipotoka hapa akaenda akatuelewesha. Stendi ni mbili. Kwa maana ya stendi inavyojengwa, inajengwa hapa moja, alafu inavuta hatua inaenda upande mwingine inajengwa nyingine. Kwa hiyo stendi yetu ya kwanza ikawa kama kutoka Kimakolele ikaanzia pale kama tuliposimama, kama mlivyotuona pale. Stendi yetu ya pili kama inatokea Tarime ikawa hapa, iko hapa. Sasa hapo ndo tukaweka koma, tukaanza sasa mazungumzo sasa. Kutoa hapa ikaonekana haiwezekani, ndio center. Kwanza ile kwanza tuelewane. Kwa hiyo stendi itaendelea kuwa hapa, lakini inabakije kuwa hapa sasa. Kwa hiyo ndo tukakubaliana sasa kuvuta nini? Hatua. Sasa hapo ndo tutaulizana, tuwe makini kusikiliza hapo. Ndo tutaulizana hapo sasa kwamba wangapi wametuelewa na wangapi wamebariki haya mawazo ya viongozi. Baada ya kuwa tumekubaliana kwenye vikao tukasema tutavuta hatua, tukawauliza wataalamu wetu. Na tunaamini kweli mmetupatia, tunawashukuru sana madiwani wetu na mheshimiwa mbunge kupitia mheshimiwa rais amekubaliana, mmetupatia stendi nyingine. Tunasema asante, lakini tuna maombi. Wakasema maombi gani? Hii stendi hapa tulikuwa tunatamani ingekuwa katikati wapi? Pale kwenye kona. Kwa maana ya vitongoji vya kule na vitongoji vya huku wawe katikati. Halo? Hapo ndo tunaenda patamu sasa hapo. Sasa baada ya kuwa tumesema hivyo, hawa mabwana wakasema hii taaluma ya wapi? Kamba nyinyi taaluma yenu inasemaje? Wakatuambia kwenye kona hapakai stand. Kwenye kona hapakai nini? Stand. Masawa. Bado sisi hatuna kona, tunazo zingine. Kuna mjumbe mmoja hapa akanyoosha mkono akasema kisogea pale pale karibia na migomba migomba. Wakataka kujitafuta, tukasema hapana. Sasa katibu wa mbunge, kwa maana mbunge, tunasema ache tusogeze pale sasa. Ndio maana mmeona tumepiga hatua. Kwa hiyo hii hapa iliyokuwa imeanzia hapa mwanzo hapa ndio imeenda kuwa namba 1 hapa. Ambapo ipo hii ambayo imeanzia kama mnaona kama unatoka Kemakolele ndio imekuwa namba 1. Alafu hiyo sasa hii ambayo ilikuwa hapa sasa imesogea pale mbele kama mmeona mmetuona pale kwenye kile kifusi cha mwisho pale. Wangapi wametuona? Tulikuwa tunaonyeshana pale. Kwa hiyo stance ya hii ya hapa ya kwanza imehama kama ilivyo, imeenda kuanzia pale ili kuikuta hii hapa. Kwa hiyo hii hapa itakuwa upande ule, ili huko itakuja upande huku. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo stand haijahama, ila imesogea nini? Hatua. Sawa ndugu zangu? Tumesogeza nini? Hatua. Sasa sitaki kusema kwamba kama wangekuwa na vigezo wa pale chini kwamba kona isingekuwepo stendi ingeenda pale. Sitaki kusema hivyo, sitaki kujua kama ingekuwa hivyo. Hapana. Kwa hiyo wale walikuwa wanamtuhumu kwamba stendi hapa Rozana ameihamisha, hapana, hajahamisha, ipo. Wale wanaosema kule stendi umetuletea haujatuletea, amewasogezea kidogo kufika pale, kilichosababisha pale ni kona. Kwa hiyo wangapi wameungana mawazo na viongozi wetu na ofisi ya mbunge kutushauri kwa pamoja tusogeze hatua kadhaa ili wote tuwe na riziki, turizike pamoja na tupate stendi ya Rozana. Wangapi wamekubaliana sisi?
Mimi naitwa John Muhabasi Marwa, ni diwani kata hii ya Nyarero, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Tarime Vijijini kushirikiana na Mheshimiwa mwenyekiti wetu halmashauri ya wilaya ya Tarime Simeon Kiresi Kulikuwa na malalamiko katika kata hii ya Nyarero, kijiji cha Rosana, kuhusu stendi, kwamba sehemu nyingine wamewekewa stendi wananchi, lakini kwenye kijiji hiki wakawa wameruka, hakuna stendi wala mataa. Lakini pia amemwagiza katibu wake wa mbunge ambaye ni Pascal Mkapa, amefika, ameongea na serikali ya kijiji akishirikiana pamoja na watu wa TANROADS pamoja na wananchi wa mkutano mkuu. Tumekubaliana na ombi maalum kwamba senta hii ya Rosana iwe na stendi, na ameongea nao wamekubali na wametukubalia, na kwenye mkutano wameshangilia sana. Sasa Rosana kutakuwa na stendi kama mbili hivi. Kwa hiyo ni furaha kubwa na pongezi kubwa. Lakini pia shukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta lami hii, mkombozi wa maendeleo yetu, na watu wanashangilia sana, na wanachama wanashukuru, na wananchi wanashangilia kwa sababu ni ndoto. Kuna watu wamezaliwa, wamekuwa, wamefika, hawajawahi kuona lami, na leo wanaangalia. Na kwenye mkutano, na wewe mwenyewe umeshuhudia vigeregere, salamu nyingi sana kwa rais wetu pamoja na mbunge wetu na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Tarime Vijijini.
Kwa majina naitwa Remi Pascal Mkapa, katibu wa mbunge wa Mheshimiwa Chifu Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini. Kwa kweli awali yote nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa katika kata ya Nyarero, kijiji cha Rosana. Palikuwa na sintofahamu baina ya wananchi wa vijiji kwa vijiji kwa hichi kijiji cha Rosana kwamba stendi ijengwe wapi, ambayo stendi kimsingi imeombwa na Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara kutoka sehemu ilipokuwa imewekwa, lakini TANROADS kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan maombi yale yakafika, Mheshimiwa mbunge akapata stendi nyingine kuletwa hapa Rosana. Wananchi wakawa wanavutana, ijengwe hapa, ijengwe hapa, ijengwe hapa. Mheshimiwa mbunge hakusita kuniagiza na amenituma, nimefika, nimefanya kazi hii, nimezungumza na serikali ya kijiji, nimezungumza na wananchi, tumezungumza na viongozi waliokuwa wametumwa wawakilishi wa TANROADS, tumefikia mwafaka na wamemuelewa Mheshimiwa mbunge na mimi wametuelewa chini ya uongozi wake Mheshimiwa mbunge kwamba tumekubaliana stendi itajengwa hapa kwa hatua tulizokuwa tumekubaliana. Kwa hiyo mgogoro umeisha, nimekuja kutatua mgogoro na mgogoro umeisha. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hii lami hapa ambayo kimsingi na Mheshimiwa mbunge na maombi yake tumepata sasa stendi na mataa yatakuwepo, Rosana itang'aa kweli kweli. Hapa ni mambo ni bamba, mambo ni burudani. Asante sana.
Msitake kuvuruga mahusiano mkachonganisha kwa visimu, kwa vineno vya ovyo ovyo, mbunge mkamchanganya. Tuna mahusiano mazuri sana na mbunge, mnajua kila siku yuko hapa kwetu, kila siku yuko hapa kwetu. Sasa ndugu zangu, naomba muwe na umoja mliokuwa nao na msiharibu mahusiano. Viongozi mliowaweka, mtendaji, mwenyekiti, wako shwari kabisa. Mimi sioni migogoro, lakini mambo madogo madogo hayawezi kukosa kwenye kijiji, lazima yatakuwepo, na yakiwepo, kaeni meza moja, yazungumze, yatatue wenyewe. Nadhani hiyo stendi sasa imekaa sawa. Ilikuwa inatupa shida sana, lakini sasa imekaa sawa. Tusiwalaumu Nyanza. Nyanza wamewambia wao wanaangalia michoro na ramani. Nao niwapongeze kutukubalia kutupa stendi ambayo haikuwepo kwenye ramani yao. Tuwapongeze. Hayo ni mahusiano.
Tena kwa kunipa nafasi hii kwa mara nyingine. Mimi kwa majina naitwa Robi Mwita Nyehita, ni diwani viti maalum, natokea kata ya Nyarero, lakini pia ni mwakilishi wa tarafa. Nitoe shukrani zangu kwa uongozi, hususan uongozi wa mheshimiwa mbunge aliyefika kwa kilio tulichokuwa tunalia wananchi, amefika hapa kwa namna ya pekee. Kwa hiyo ni kumshukuru sana, ametusaidia hili jambo la stendi ndogo ya barabara. Wananchi wa Rosana, mimi ni waombe tushikamane, tufanye maendeleo, tusibaguane, sisi sote ni wamoja.